Waligani mpenzi mtazamaji wa Concept TV, na kama ilivyo kawaida yetu ni kuhakikisha kwamba upitwi na kile ambacho kinabahatika kufika katika mikono yetu. Na leo kuna habari nimekutana nayo kutoka katika blog ya mwanaharakati mzalendo ambayo kwa hakika imenivutia kidogo na nikaamua ni share na wewe. Habari yenyewe inasema kwamba mwizi aingia ndani na kukaanga kuku, mayai kisha kuiba pakti ya sigara. Nimeifuatilia zaidi habari inasema kuwa mwanamke mmoja katika mji wa Marion huko Australia alishtuka kutoka usingizini saa 11 hivi alfajiri kufuatia na kusikia harufu ya chakula iliyokuwa ikitoka jikoni kwake. Tunaambiwa kwamba baada ya kwenda jikoni alimkuta mwanamke mwingine ambaye aliingia nyumbani kwake bila taarifa akikaanga mayai na kuku. Kwa hiyo mwanamke huyu ambaye sasa ndo mwenye nyumba alikaa na kusikilizia, na baada ya muda yule mtu ambaye ni mwizi tunaweza tukamuita, ambaye tumeambiwa kwamba alikuwa na umri wa miaka 43, aliondoka nyumbani hapo bila usumbufu wa aina yoyote ile, lakini aliondoka na pakti ya sigara aliyoichukua kutoka katika nyumba hiyo. Kwa hiyo mwenye nyumba baada ya hatua hiyo alichukua simu akawapigia polisi na mwanamke huyo alikamatwa akiwa anatembea barabarani, na sasa anasubiri kufikishwa mahakamani kwa kosa la wizi, na tumeambiwa kwamba kuhusu swala la dhamana limekataliwa, kwa hiyo dhamana yake imekataliwa. Kwa hiyo hiyo ndio story ambayo nimekutana nayo kutoka katika blog ya mwanaharakati mzalendo, na nikaamua ni share na wewe. Na wewe pia unaweza ukaacha maoni yako. Unazungumzia vipi hilo swala kwamba mtu anaingia ndani kwako anapika tu vizuri bila kukusumbua wala nini? Kwa hiyo ina maana isingekuwa ile harufu ya chakula alichokuwa anapika, basi kuna uwezekano mkubwa hata mwenye nyumba mwenyewe asingeweza kujua. Kwa hiyo unaweza ukaacha maoni yako hapo, acha komenti yako kujua kwamba unazungumzia vipi hilo swala ambalo limetokea huko Australia. Shukrani sana kwa DSTV ambao wamesababisha habari hii inaweza kukufikia. Na DSTV unaambiwa kwamba msimu wa sikukuu imekuja na ofa kabambe kweli kweli, ambapo katika kunogesha zaidi msimu wa sikukuu za mwisho wa mwaka na mwaka mpya, kampuni ya Mattress Tanzania au DSTV imetangaza ofa kabambe kwa wateja wapya wenye kwa lengo la kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wanapata huduma hiyo ili waweze kufurahia burudani, elimu na habari wao na familia zao katika msimu wa sikukuu. Kwa hiyo jiunge na DSTV sasa ili uweze kufurahia ofa hizo kabambe msimu wa sikukuu. Naitwa Daymaster, sina la ziada, na hii ni Concept TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, lakini pia na comment.